Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia ujuzi wa kutengeneza nazi tamu kavu, yani roasted coconut, ambayo inatumika sana kwenye mapishi ya keki na desserts. Na hakikisha utatumia sufuria au frying pan ambalo lilokuwa pana, na mimi nimetumia nazi ya fresh hiyo ambayo imekunwa na kiasi grams 250 mpaka 300, lakini unaweza kutumia kipimo chochote utakachopenda mwenyewe. Na kama huna fresh kama hii, unaweza kutumia ile ya dukani kavu. Kwa hivyo hapo takuwa tunaikoroga polepole na itachukua kiasi dakika 20 kupata hii nazi iwe kavu kabisa. Na baada ya kiasi dakika 5 hivi tutaweka sukari. Nimetumia sukari ya unga vijiko 2 vikubwa, na hakikisha kuwa moto wako ni mdogo sana. Mimi nilihisi hapo nazi imeanza kushika rangi, nikaangalia nikaona kama moto ni mkubwa, kwa hivyo nimepunguza. Kwa hivyo tutaendelea na madhumuni ya kuweka moto mdogo ni kwamba tutaki kuikaanga hii nazi kwa vile ina mafuta, tunataka kuitoa ule unyevunyevu, yani moisture, ili ikauke. Na baada ya kiasi dakika 7 hivi au 10 utaongeza sukari. Mimi nimeongeza vijiko vingine 2. Unaweza kuweka sukari utakavyopenda, lakini itabidi uipike zaidi ili na sukari pia ikauke. Na kiasi baada ya dakika 13 hivi 14, tukisha kuweka sukari mara pili, utaweka mafuta kijiko kimoja ili kuiweka nazi isikauke sana. Kwa hivyo utaendelea kuikoroga kama hivi, huku tunaichanganya moto mdogo mdogo. Na nazi hii inatumika sana kwenye mapishi ya keki, yani kuitumia kama mapambo juu au kuweka ndani, au pia dessert za aina mbalimbali. Na mimi nimetumia hivi karibuni kwenye pishi la biskuti za passion fruit ambazo niliweka katikati. Kwa hivyo nitakuwekeni link kwa wale mliokuwa hamjaona upate kuangalia. Basi kiasi baada ya dakika 20 nazi yetu itakuwa tayari. Kama hivyo mnavyoiona, ni kitu rahisi kabisa. Utaacha ipoe, kisha kuipoa utaiweka kwenye kitu ambacho hakitopata hewa. Utafunika vizuri, kama ni glasi au ni plastic pia inafaa, sio vibaya, na inaweza kukaa fresh kiasi kwa mwezi hivi. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawashukuru sana kwa support yenu, na natarajia kuwaona tena hapo siku za mbele nitakapoleta mapishi aina mbalimbali inshallah. Nawatakia siku njema, asanteni.